Kuabudu, wewe ni Bwana wa mabwana. Tusimame juu sote. Nakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana. Nakusujudu, wewe ni Bwana wa mabwana. Nakuabudu. Kila mmoja mwambie Bwana nakuabudu Bwana. Yesu nakuinua mabwana, nakusujudu, nakusujudu Baba, wewe ni Bwana wa kwa sauti sema nakuabudu, nakuabudu Baba, wewe ni Bwana wa mabwana. Nakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana. Nakusujudu, wewe ni Bwana wa mabwana. Nakuabudu, nakuabudu, wewe ni Bwana wa mabwana. Baba, nakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana. Nakusujudu, Baba, wewe ni Bwana wa mabwana. Mimi nakuabudu, nakuabudu Baba, wewe ni Bwana wa mabwana. Yesu nakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana. Nakusujudu, wewe ni Bwana. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana. Mungu wa miungu, wewe ni Mungu wa miungu. Bwana wa mabwana, wewe ni Bwana wa mabwana. Yesu, Mungu wa miungu, wewe ni Mungu wa miungu. Mfalme wa wafalme, wewe ni mfalme wa wafalme. Inua sauti yako kila mmoja, paza sauti yako, mwambie Bwana nakuabudu, nakuabudu mtakatifu, nakuabudu mweza wa vyote, nakuabudu Emmanuel, nakuabudu Bwana wa majeshi. Mwambie Bwana nakuabudu, wewe ni Mungu wangu na kutukuza, wewe ni Mungu wangu na kuhimidi, wewe ni Mungu wangu, ninakupa sifa. Unastahili Bwana, unastahili Mungu wa baraka. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Sema amen. Unaweza weka mikono yako juu, tumpatie Bwana Yesu makofi mazuri. Shetani ashindwe. Weka mikono yako juu, patie Yesu makofi mazuri. Na wengine wameketi chini. Haya, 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 patie Yesu makofi mazuri. Amen. So nisaidie kumkaribisha jirani yako kwa ibada za leo, na kama umjui jina ni vyema umjue majina yake leo. Salimia watu kadhaa, salimia watu kadhaa. Kama huwajui kwa majina, tafadhali ni vizuri wajue majina na waambie karibu kwa ibada zetu za siku ya leo. Amen, hallelujah, amen. Unaweza keti chini katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu mpaka hapo katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa kipindi ambacho tumepelekwa na Reverend wetu mpaka hapo. Jina la Bwana litukuzwe katika jina la Yesu. Tunamtukuza Mungu na kumuinua katika jina la Yesu. So nachukua nafasi kukukaribisha rasmi katika ibada zetu za leo. Natumai ya kwamba unaenda kubarikiwa na kuna kitu Mungu anaenda kufanya katika maisha yako. Tunaongea kuhusu the power of giving. Geukia mwenzako na kikwenyu umwambie the power of giving.
The power of giving, hiyo ndio Kikwenyu. Geukia mwenzako na Kikwenyu umwambie the power of giving. Kwani Kikwenyu ni Kizungu? Acha mchezo yao. Amen. Sema the power of giving. Kufikia mahali nimefika sasa kuhusu giving, nimefundisha kwa levels mbili. Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi fundisha mara ya kwanza na juzi nilifunza nikasema ya kwamba kutoa ni kitendo. Kutoa, tulijifunza vipi? Kutoa ni kitendo cha imani, kumaanisha kwamba tumeamini katika kutoa, ndio maana tunatoa. Bwana Yesu asifiwe. Na tena leo, wiki ambayo ilipita ile nyingine, nilikuambia katika mikutano ya katikati ya wiki kuna jambo ambalo nimekuwa nikifunza kuhusu nira ya kukawia, yoke of delay. Na kuna mahali Mungu nikawa nikiendelea kufunza, Mungu akaniletea ujumbe kuhusiana na kutoa. Jina la Yesu litukuzwe. Na jambo ambalo tuliona ni kwamba mahali ujumbe huu unatoka ni kwa familia ya Isaka. Ujumbe huu unatoka kwa familia ya Isaka, jinsi ambavyo Yakobo alianza kung'ang'ana tangia akiwa katika tumbo la mama yake. Bwana asifiwe, haleluya. Na akapitia maisha ambayo si mazuri mpaka kuishi kwake, kuzaliwa kwake, maisha hayakuwa mazuri, lakini alijua nguvu ya kutoa. Nguvu ya nini? Ya kutoa. Na kwa kutoa, jambo la kwanza tuliona ni kwamba alichukua haki ya mzaliwa wa kwanza ya Esau kwa njia ya kutoa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na akaweza kuichukua, na kenye alichukua haikuonekana. Haikufanya nini? Haikuonekana. Na mara ya pili Isaka akasema ambariki Esau ili amwachie nafasi ya baba. Tunajua baba akiondoka, kijana wa kwanza ndio huchukua ushukani. Lakini mamake akasikia na akamfunza Yakobo, na Yakobo akaenda akachukua hizo baraka pia kwa njia ya kufanya nini? Ya kutoa. Na hapo ndipo tukaona ya kwamba mtu anaweza akachukua vitu vyako kwa kutumia nguvu ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Samahani, nilipaswa kuanza kwa kukuonyesha video, lakini itabidi nimalizie kwa kukuonyesha video. So tukaona ya kwamba kutoa kunasababisha mtu anachukua vitu katika ulimwengu wa kiroho, na ujumbe huu ukatoka hapo. Na nataka kufanya utangulizi wa mafundisho vizuri, ili nikifika hapo kwa hiyo sehemu ya Yakobo itakuwa ni kuprophesy, ni kudeclare na kuomba. Lakini ningelipenda kuweka msingi wa kukufunza kwanza ili uelewe vile kunaenda, ndio tukianza omba, tukianza kutangaza ikuwe ya baraka. Na nguvu kubwa ni kwamba kuna kitu Yakobo aliamini. Yakobo aliamini, nikikupea hii nitachukua. Kwa hivyo tunaona ya kwamba anayetoa anapaswa kutoa na malengo. Nipatie supu, sikupatii bure, nataka nikupatie na sababu. Nakupea ufanye nini? Unipatie. Kwa hivyo Yakobo alikuwa na hiyo, aliamini, nikimpatia hii nafanya nini? Nitachukua haki ya mzaliwa wa kwanza. Na unajua kenye kilifanya hatua ya pili Yakobo kuchukua baraka zote ni kwa sababu tayari alikuwa amechukua position. Aha. Ni kwa sababu position ya mzaliwa wa kwanza tayari alikuwa amefanya nini? Ameichukua. Na hiyo inamaanisha kwamba mtu anaweza akachukua position yako through giving. Position yako ya kikazi mtu anaweza akaichukua through giving. Position yako ya kimaisha mtu anaweza akachukua mahala pako. Esau akasema, Yakobo amejitia mahala pangu mara ngapi? Mbili. Alijitia kwa njia gani? Kwa kutoa. Mtu anaweza akajiweka kwa nafasi yako. Mtu Mtu anaweza enda kwa uganga, mtu anaweza enda kwa uchawi, mtu anaweza akafanya hivyo vitu ili akaweze kujiweka kwa nafasi yako. Amejitia mahala pangu mara ngapi? Lakini Esau, angalia, alijitia vipi? Maana hakujiweka, kuna kitu alifanya akajiweka. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kupitia ujumbe huu, kama kuna mtu amejiweka kwa nafasi yako, through your giving unaenda kumtoa kwa jina la Yesu. Nasema unaenda kumtoa kwa jina la Yesu. Nakataa kuishi na ninaona mtu kwa nafasi yangu. Nakataa kukuwa hai na mtu hapo kwa nafasi yangu, nafasi yangu ya kazi, nafasi yangu ya biashara, nafasi yangu ya kimaisha. Nataka niamini kupitia the kind of giving tunaenda kujifunza, nguvu ya your giving inaenda kutoa watu kwa nafasi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema ninawatoa, sema ninawatoa, sema ninawatoa. Yakobo akaanza kuishi maisha ya nani ambayo Esau alikuwa aishi. Oh, haleluya. Inua mkono juu, sema tena, nakataa mtu kuishi maisha yangu. Nakataa mtu kuishi maisha yangu. Na ujue mtu kama anaishi maisha yako lazima awe amekupatia yake. Maana hawezi ishi maisha mawili. Lazima amekupatia yake akawacha nafasi ya kuweka yako. Ninaamini Mungu katika jina la Yesu, uende kuishi maisha yako, uishi maisha yako, uishi maisha yako, uishi maisha yako. Nakataa kuona mtu akifanya kenye napaswa kufanya. Yaani unakaa hivi unaona biashara ya mtu vile inafanyika ndivyo wewe hivyo ndio unapaswa kufanya, mpaka unaanza kutuambia hivi ndio biashara yangu inapaswa kukua, hivi ndio maisha yangu inapaswa kukua. Sema hiyo nimeikataa leo kwa jina la Yesu. Sema hiyo nimeikataa leo kwa jina la Yesu. Sema hiyo ninaikataa leo kwa jina la Yesu. Sema ninaikataa. Sema kuanzia leo napokea understanding ya giving. Sema napokea knowledge ya giving. Sema napokea revelation ya giving. Sema kuanzia leo sitoi tu kutoa, natoa na elimu, natoa na understanding, na ninatoa na knowledge katika jina la Yesu. Sema matoleo yangu itanifanyia kazi, itanifanyia kazi, itanifanyia kazi, itanifanyia kazi, itanifanyia kazi. Kama unaamini sema matoleo yangu itabadilisha vitu, itabadilisha maisha, itabadilisha hali yangu, itaniweka kwa nafasi yangu. Kama Yakobo kwa kutoa alitetea kwa nafasi ya Esau, hata mimi nitatoa nitetee kwa nafasi yangu, kwa nafasi yangu, kwa nafasi yangu ya biashara, ya huduma, ya kazi, ya afya, ya maendeleo. Sema haleluya. Nataka niweke msingi kwa kukuelimisha kwanza. Sasa nataka nikuelezee kuhusu kutoa mara tatu, kuna mara nyingi, lakini leo nitagusia hizi tatu kidogo. Nambari ya kwanza, we give offering. Huwa tunatoa nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hii sadaka unaweza itoa na maana nyingi. Unaweza itoa na nini? Na maana. Ipatie maana. Geukia mwenzako mwambie patia sadaka yako maana. Shetani ashindwe. Geukia jirani mwambie patia sadaka yako maana. Geukia mwenzako mwambie patia sadaka yako sababu ya kutoa. Sababu. Sababu. Ipatie sababu. Hiyo ni kumaanisha kwamba wakati tunatoa tunafaa kusema ninatoa kwa sababu ya. Haleluya. Basi ukitoa kwa sababu ya, umepatia sadaka yako maana. Jina la Bwana litukuzwe. Nambari ya pili, kuna matoleo ya sacrifice. Na hii sacrifice nataka niigawe mara mbili. Sacrifice. Nambari ya kwanza, you can sacrifice to do something.
You sacrifice to do something. And also you can give an offering of sacrifice. Unatoa sadaka ya sacrifice na pia unaweza ukajisacrifice kufanya kitu. Kama uko hapa, kuna watu wanakutegemea. Pengine umechukua watu wa kwenu, pengine umechukua watu fulani wasaidie, si kwa sababu uliangalia mfuko wako, na wewe pia kimaisha unang'ang'ana, lakini kuna watu umechukua kusaidia. Hiyo inaitwa sacrifice. Hiyo inaitwa nini? Sacrifice. So unaweza kwa huduma, unaweza kuwa kwa praise and worship, lakini umesacrifice kuserve. Unaelewa? Unaelewana? Unaweza kuwa kwa hii huduma, but maana tutaongea kuhusu Abeli na Kaini. Kuna wale wanatoa tu sadaka, lakini kwako wewe si sadaka, kwako ni sacrifice. Yaani mambo unayoyafanya hauyafanyi tu, una sacrifice kuyafanya. And you know, wakati unasema una sacrifice kuyafanya, kumaanisha ya kwamba we know a sacrifice is an animal ambayo tunaisacrifice kwa altar. Bwana Yesu asifiwe. So utajipata katika maisha yako, you sacrifice your time to do a certain things in life. Unaweza sacrifice pia kufanya biashara yako. Haleluya! Unaweza sacrifice kufanya haya mambo ya kimungu. Kwa hivyo unapata ya kwamba kuna kitu unajinyima kufanya, kuna kitu unatoa your time is a sacrifice to serve God. And that's why nasema katika huduma, watu ambao unaona huduma zao ni tofauti ni kwa sababu hawaserve tu Mungu, lakini wamejisacrifice kuserve. Na hii ndio ninaomba kwa watendaji kazi nyinyi nyote, please sacrifice kuserve Mungu. Service yako itakuwa ya kawaida, itakuwa tofauti. Na ya pili, we also give sacrifice. Sijui kama nimefafanua hayo mawili tofauti. Haleluya, haleluya. We also give, tunatoa sacrifice. Pia hii ninatoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andika mambo haya katika jina la Yesu, kwa sababu kuharibu mtu si kawaida. People sacrifice to destroy. People sacrifice to destroy. Because you need a sacrifice kuharibu. And why do we call it a sacrifice? Kwa sababu inaitanishwa na madhabahu. Chochote kinaitanishwa kutolewa kwa madhabahu, it is a sacrifice. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na sasa dunia hii tuna madhabahu za aina nyingi sana, lakini madhabahu ni mbili. Tuna madhabahu za aina nyingi, lakini madhabahu ni ngapi? Mbili. Tuko na madhabahu ya Mungu na tuko na madhabahu ya ushetani. Sasa katika madhabahu ya ushetani kuna madhabahu za aina nyingi. Ukienda kwa mganga ujue umeenda kwa madhabahu. Chochote atakuitisha ujue ni sacrifice. Maana kwa mganga ukimpa haweki kwa mfuko. Maana kwa mganga ukimpa haweki kwa mfuko. Aidha anaweka kwa nyungu ama kuna mahali anaweka ambapo ni madhabahu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujue ukienda kwa mganga ujue kenye utatoa ni sacrifice. Na ndio maana watu wote wanaenda kuharibu watu huwa wana sacrifice kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaenda kwa madhabahu za waganga, watu wanaenda kwa madhabahu za uchawi, watu wanaenda kwa madhabahu za majini, watu wanaenda madhabahu za baharini, watu wanaenda kwa madhabahu ya milima, watu wanaenda kwa madhabahu zimeinuliwa kwa mawe, madhabahu ambazo zimeinuliwa kwa mito, madhabahu ambazo Kwa ziwa, madhabahu ambazo zimeinuliwa misitu, madhabahu ambazo zimeinuliwa mahali kwingi, madhabahu ambazo zimeinuliwa makaburini. Watu wanaenda na chochote wanatoa pale ni sacrifice. Sasa nisikilize, watu wanatoa sacrifice ili, nambari ya kwanza, ili watu wanatoa ili, Bwana asifiwe. Nambari ya kwanza, ili kusababisha, ama niseme sacrifice husababisha. Wacha kwanza tutaje hii sacrifice, dhabihu husababisha ulimwengu wa roho. Dhabihu, sacrifice inapotolewa hapa duniani husababisha katika ulimwengu wa roho. Maana sacrifice ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Sacrifice ina nguvu ya kiroho. Sasa watu wanatoa sacrifice, watu wanatoa dhabihu inayosababisha katika ulimwengu wa kiroho. Nambari ya kwanza, inasababisha ulimwengu wa kiroho ina respond kwa ile sacrifice. So watu wanaenda toa sacrifice ili ulimwengu wa kiroho uweze kurespond. Bwana Yesu asifiwe. Nambari ya pili, ili ulimwengu ya kiroho iweze kuact ama kuchukua hatua. Sacrifice inasababisha ulimwengu wa kiroho ina respond. Sacrifice inasababisha ulimwengu wa roho ina act, inachukua hatua. Nambari ya tatu, sacrifice inasababisha ulimwengu wa kiroho inajibu ama inaachilia jawabu. Inajibu ama inaachilia jawabu. Hallelujah. Sacrifice inasababisha ulimwengu wa kiroho ina release vitu, inaachilia vitu, ina release vitu. Hiyo ni kumaanisha kwamba mtu yoyote ako na ufunuo wa sacrifice, huyo mtu haishi maisha ya kawaida. Mtu yoyote ako na ufunuo kuhusiana na sacrifice haishi maisha ya kawaida. Huyu ako na spiritual understanding ya hali ya juu. So tumeona number one, sacrifice inasababisha mambo katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa kiroho una understand sana mambo ya sacrifice. Kwa sababu njia rahisi ya kuongelesha ulimwengu wa roho ni sacrifice. It is through sacrifice. Njia rahisi ya kuongelesha ulimwengu wa roho ni through what? Sacrifice. Na nitakuonyesha hii na maandiko. It is through sacrifice. So kumaanisha kwamba every time you prepare for a sacrifice, already ulimwengu wa kiroho uko tayari kurespond. Uko tayari kwa sababu inasikia hiyo harufu haraka. Amen. Inasikia nini? Hiyo harufu haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na pia lugha ya sacrifice ulimwengu wa kiroho inaelewa sana. Namba 2, watu wanatumia kutoa ili waweze kuchukua. Watu wanatoa ili waweze kuchukua ama kukua nacho. Halo, nataka unisikilize vizuri. Watu wanatoa ili waweze kuchukua vitu. Kuna watu wanachukua vitu na wanakusanya na wanaendelea kuchukua vitu. Nimepata ufunuo wa kupigana na roho ya Wahindi ambaye imeshika uchumi wa Kericho. Sijui kama unajua kuna miungu ya dhahabu ambaye ililetwa Kenya na ikawekwa pale opposite Equity Bank. Kuna miungu iko pale ya dhahabu. Hiyo miungu nafikiri imewekewa pesa, ndio ya kushika pesa ya Kericho. Hawa watu kwa nini tunawapiga kwa mambo mengine, lakini kwa hapa hatuwapigi? Kwa sababu hawa watu wanaelewa lugha ya sacrifice sana kutushinda sisi. Tutaomba miaka yote, tutaomba miaka yote, tutachukua mambo ingine ingine ingine, lakini kuna kitu hatutawahi chukua, hatutawahi chukua upande hao. Kwa sababu waliochukua wameichukua vipi? Wameichukua kwa lugha ya kutoa. Kama walitoa wakakuangusha, itabidi utoe kupigana na hiyo kitu. Kama walikupiga kwa kutoa, itabidi wapige kwa kutoa. Nifuatilie, nitakufunza mambo haya na hii. That's why ni vizuri kujua adui yako anatumia nini. That's why ni vizuri kujua silaha ambazo adui yako anatumia. Na maadui wengine wanatumia silaha ya sacrifice. Hello? Kama tuko pamoja inua mkono juu, sema Kongoi Jesu. Kama tuko pamoja sema Kongoi Jesu. Narudia tena, kama tuko pamoja sema Kongoi Jesu. Watu wengi wamejua ya kwamba sacrifice is a powerful weapon, and especially the kingdom of darkness. Kama kuna ufalme unaelewa mambo ya sacrifice, it is the kingdom of Satan. Kama kuna ufalme inatumia sana mambo ya sacrifice, it is the kingdom of devil. Na walitoa wapi? In the beginning walijifunza kutoka kwa Mungu. Maana kazi ya shetani ni kujibadilisha kuwa malaika wa nuru. Kwa hivyo aliona vile principles za sacrifice zinafanya, shetani amechukua hiyo kabisa, na mpaka wa leo shetani anatumia hiyo. Ndio ukija parliament ya Kenya ilijengwa na nani? Freemason. City Hall ya Kenya ilijengwa na nani? Freemason. High Court ni hao. Majengo yote ya maana, KICC. Sijui kama unajua KICC ni nini hiyo ilijengwa. Nitakuja kukuambia siku nyingine ni nini waliiga kutengeneza, ni nini KICC ni nini? Ni mfano ya nini waliitengeneza. Ushetani ni mwingi. And they wanakuwa stable na wanafaulu kufanya hivi vitu, na unapata ya kwamba they control economy, wana control. Na ndio unapata ya kwamba most of the Christians, we don't control economy, we control other things. We control prayers, we control crusades, we control watu kuokoka, but uchumi hao ndio wana control. Nasema nimepata ufunuo kwa jina la Yesu. Nasema nimepata ufunuo kwa jina la Yesu. Nakataa tu control kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, alafu atu control finances, hiyo ni mbaya. Sijui kama Kericho mnaona vile hao watu wanafanya vitu. Sijui kama mnaona vile wameinua inua mavitu tao. Wewe unaona hiyo vitu wameinua ni pen tatu. Do you know leo ukitaka kuidentify Kericho lazima uende pale KCB Bank? Any news concerning Kericho, KCB. Wangapi wamejua hivyo? Wangapi wanajua hivyo? Yes, chochote inahitajishwa na Kericho utaona kwa hiyo kitu ambao wametengeneza pale kwa KCB. Kwa barabara kuna kitu wameweka. Hiyo ndio inatumika kuongea kuhusu Kericho, ni hao wameweka. Enda center ya Kericho, angalia Kenya wametengeneza hapo, si pen tatu. Unajua wanalisha mashule ya primary ngapi? Unajua wanalisha shule za primary? Wanawalisha na maombi. Kati ya wao na sisi nani wako powerful kwa maombi? Sisi tunalisha shule ngapi? Sisi tunalisha watoto na uji hapa tu. Hao wanalisha shule ngapi? Unajua wanalisha mashule? Wao wanalisha mashule. Na unajua katika county government ya Kericho, unajua wanakuwa na nafasi? Unajua wako na nafasi? Yes. Hiyo nafasi wanaingia kwa njia gani? By prayers? No, through sacrifice.
Ninaamini Mungu kupitia ujumbe huu hii kanisa ibadilike. Naamini Mungu kupitia ujumbe huu hii kanisa ibadilike. Sema amen. Namba 2, tumesema ya kwanza, watu wanatoa ili waweze kuchukua vitu. Kwa hivyo vitu vingine vinachukuliwa kwa njia gani? Kwa njia ya kutoa. Haya, wewe nachukua na maombi. Na mwenye ameichukua amechukua kwa njia gani? Kwa kutoa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nasema shetani ashindwe. Haleluya. Usikubali shetani achukue mawazo yako, maana itabadilisha maisha yako. Najua shetani atakuchukua mawazo usipokuwa mwangalifu. Namba 2, watu wanatoa ili waweze kutoa watu. Mnaweza tolewa kwa hiyo position through sacrifice. Unaweza kutolewa huko. Na tuko na watu wengi, watu walienda kwa madhabahu mbaya, wakatoa, wakawatoa kwa makazi, wakawatoa kwa positions, wakawatoa. Watu wanatumia nguvu ya sacrifice kutoa watu kwa positions zao, kutoa watu mahali wako. Watu wanatoa watu kwa kutumia sacrifice. Number 3, watu wanatoa kujiweka. Kwa hivyo watu wanajilazimisha kwa position zingine through sacrifice. They give, inakuwa rahisi, wao ndio wanakuwa position. Ndio mnashangaa na watu wengine hawana makaratasi lakini wao ndio wamechukua. Unatafutilia huyu mtu ni nini anafanya hapa, unashindwa. Kumbe alitumia nguvu ya sacrifice. Na leta ujumbe huku kuamsha katika jina la Yesu, maana hawezi ngangana na mtu wa sacrifice na wewe unang'ang'ana na mdomo peke yake na mpelekane, hamwezi pelekana. Number 4, watu wanatoa kuleta watu chini. Tuko na watu wameangushwa kibiashara, hawakuangushwa hivi hivi, hawakuangushwa hivi hivi. Kuna watu wameletwa chini, walikuwa juu, wameletwa chini, hawakuletwa hivi hivi, waliletwa chini through sacrifice. Mungu alisema wewe nitakutoa hapo, wewe nitakuangusha, wewe nitakuangusha, wewe nitakuangusha. Watu wanaangushwa, miradi za watu zinaangushwa, biashara za watu zinaangushwa through sacrifice, maana wanataka wao ndio waweze kutawala. Watu wanaongezeka financially na katika mambo mengi through sacrifice. They give to increase. Tuko na watu kuongezeka kwao si kwa kawaida. Ukifuatilia vizuri utaangalia kwa biashara kake, unajiuliza maswali na hii biashara, kumbe kuna sacrifice, through sacrifice. Number 6, watu wana sacrifice to destroy. Watu wanaweza haribu maisha yako. Mimi nimefanyia watu deliverance hapa. Hii ni baadhi ya vitu najua. Mlifanya aje akakuwa mgonjwa, tulienda tukachinja ng'ombe, tukamrushia magonjwa. Tulienda tukafanya hivi, tukamfanyia hivi. Wewe unatafuta shida yako ni nini, unapambana nayo kimwili, unakosa kosa kabisa, maana kuna mtu alitoa kukuharibu. Natangaza tumekamata hizo roho kwa jina la Yesu. Natangaza tumegundua siri katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Nambari ya 7, watu wana sacrifice kubuild, kujenga. Kuna watu wanajenga maisha yao through sacrifice. Kuna watu wanajenga mabiashara zao through sacrifice. Kuna watu wanajenga familia zao through sacrifice. Na tunaweza kuamini ya kwamba katika nyumba ya Ayubu aliprotect jamii yake through sacrifice. Ingawaje watoto walikufa wote na mali yote ikaenda, sacrifice ilifanya urejesho zaidi ya kwanza katika jina la Yesu. So through sacrifice you can recover in the mighty name of Jesus. Sema hallelujah. Weka mkono juu, sema hallelujah. Weka mkono juu, sema hallelujah. Watu ambao wamezoea kutoa sacrifice, hata ukiharibu biashara zao, kesho utapata wanainuka. Watu ambao wanatoa sacrifice, ukiangusha vitu vyao, kesho utapata vimeinuka. Maana sacrifice ina nguvu. Ekatalabazandariwakoteria. Shetani alikuja akaondoa mali ya Ayubu, akaua watoto wa Ayubu, lakini mali ilirudi.
Aliinuka tena. Leo nimekuja kutangaza uliangushwa chini, unaweza rudi juu tena, unaweza rudi juu tena, unaweza rudi juu tena, unaweza rudi juu tena. Sema haleluya. Shetani alienda akifurahi, akijua amemweza Ayubu. Alifungua macho akashangaa, jamaa amerudi tena. Watakutoa lakini bado unarudi, wanakutoa lakini bado unarudi. Ninaona watu wakirudi kwa sehemu zao za kibiashara. Ninaona ukirudi sehemu yako ya afya. Ninaona ukirudi sehemu yako ya kawaida. Ninaona ukirudi vile ambavyo unapaswa kukua. Sema haleluya kama unaamini. People sacrifice to make others weak. Watu wana sacrifice kufanya watu wawe dhaifu. Wanafanya watu dhaifu. Wanakufanya unakuwa dhaifu. Unaweza fanywa dhaifu kibiashara. Unaweza fanywa dhaifu kimaisha. Unaweza fanywa ukakuwa weak. Haleluya. Balak akasema nilaanie hawa watu waishiwe na nini? Na nguvu. Ukiishiwa na nguvu unakuwa nini? Ukiishiwa na nguvu unakuwa nini? Si unakuwa dhaifu. Ukiwa dhaifu, adui yako atakufanyia vile anataka. Balak akasema wakishaishiwa na nguvu nitawapiga na nitawatoa hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. That's why ninakuja kukufunza hii kwa sababu we really need to sacrifice sana. Ndio yoyote akijaribu kusacrifice kinyume na wewe, anapata hiyo sacrifice pia inaongea kinyume na chochote. Lakini wanaingia katika ulimwengu wa roho wanapata we are doing nothing. Ndio zinaenda through round hii hazitafaulu. Watu wana sacrifice kushinda watu. People give sacrifice in order to defeat others. Mtu akushinde. Mtu akushinde. Wapendwa, hivi vitu vinatendeka katika siri. Haya ni mambo yanaendelea katika maisha ya watu na ni mambo yanafanyika katika siri. Watu wanatoa dhabihu ili washinde mtu. Nilikwambia kuna mtu ameniendeendea mahali, aliniendeendea mahali, ananiendeendea, anasafiri, anaenda, anarudi, akirudi anakuja na vitu, ananipiga nazo, ananipiga. Sasa sababu ni nini? Inakuwaje huyu kijana mdogo kunishinda, anafanya vizuri kunishinda kihuduma? Sasa ni nini alikuwa anafanya? Alikuwa anafanya nikuwe dhaifu, nikuwe dhaifu kihuduma. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Mungu ambaye yuko upande wako. Jina la Bwana litukuzwe. So kuna wale wanaenda kukufanya kukushinda. Kuna wale wanaenda ili waweze kukushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine ni kwamba pia watu wana sacrifice to transfer. They sacrifice in order to transfer life. They can transfer your life. Tuliona vile Jacob alitransfer vitu kutoka kwa Esau mpaka kwa maisha yake. Tutakuja kuchunguza hizi vitu moja baada ya moja. Aliweza kutransfer kenye kilikuwa kwa nani? Kwa Esau, akaitransfer akaileta kwake. Bwana asifiwe. Na ukisoma Ezekiel 13:17 utapata watu kuna vitu wanafanya ili wasababishe mtu akufe ambaye hapaswi kukufa na mwenye anastahili kukufa aendelee kuishi. Halo, sasa mtu anainuka huko anakuchukia, haufai kukufa, anakuwa kabla ya wakati. Tunabaki tukisema hapa Mungu alikupenda ndiye amekuchukua. Shetani ashindwe. Nasema kuna sacrifice ambaye itafaulu kukuondoa kabla ya wakati wako kwa jina la Yesu. Through your giving, iongee juu yako. Weka mikono juu, pigia Yesu makofi mazuri. Weka mikono juu, pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Amen. So unaona aliweza kutransfer na tutapata mifano mingi. Nilikuambia nimewahi ombea mtoto ambaye uwerevu yake ilitolewa akawekewa ujinga, alafu mama akaweka uwerevu kwa mtoto yake. Watu wanaweza transfer hizi vitu bwana. Maana kuna watu wakikuangalia vile uko wanaona hupaswi kukua hivyo. Hello, hello. Yes. Na wana transfer. Watu wanaweza kutransfer bidii yako. Bidii inaonekana. Bidii iko na sura gani?
Halo, bidii iko na sura gani? Bidii inakaa aje? So bidii ni kitu ya kiroho, si ndio? Watu wanaweza wakatransfer bidii yako wakaitoa. Kashangaa laziness imetoka wapi? Kumbe walitransfer. Watu wanaweza wakatransfer your mind. Hiyo mind yako ambayo ina reason full of ideas ya kufanya vitu, watu wanaweza wakaitransfer, wakajiwekea ama wakaweka pahali wanataka, wakakuwekea mkebe kwa akili yako. Yes. Hallelujah. Watu walianza vizuri, vizuri, wanaendelea vizuri, wakifika wamekuwa ovyo ovyo. Hiyo inamaanisha nini? Umeona kwa mitandao mzee amefika miaka amezeeka, tangu alisomea udaktari hajawahi kuwa daktari, ameharibiwa tu, anakaa nyumbani tu. Natumai hiyo bidii yake yote ilichukuliwa ikawekwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Hapa Keroka nimeombea mtu amesomesha mtoto kuwa daktari. Wewe unajua inamaanisha nini? Mtoto alipo graduate, alipokuja nyumbani, daktari katolewa akawekewa ulevi. Sasa pastor, mtoto wangu anamkaka tu kwenda kulewa, kwenda kulewa. Hiyo ni ya kuwekewa Bwana. That's why ninaomba hii maneno kwa sababu kama wakuoni wewe unaweza endea mtoto yako. Na ndio ushangae mambo imebadilika, imeanza kukua ovyo ni aje? Sema amen. Sema kulipia gharama kuharibu. Jambo lingine namba 12, watu wana sacrifice ili waweze kukuwa na spiritual power. Yes. Kumbuka through sacrifice, tumesema sacrifice hii ni jambo ama kitendo ambacho kinasababisha ulimwengu wa kiroho uamuke, uweze kurespond. Kumaanisha kwamba through sacrifice watu wanapokea nguvu za kiroho. Mimi ninaongea tu kwa neno general, lakini tuko watu wako na nguvu za giza, kuna watu wako na nguvu mbaya, unasikia sijui wameenda wapi, unasikia sijui wameenda wapi. Kuna wakati hapa Kericho, sijui ni wa Nigeria walikuja, kuna wakati Kericho watu walikuwa wahubiri walikuwa wanaenda Nigeria sana. Wangapi wanakumbuka hiyo? Watu wanaenda Nigeria, unashangaa congregation ametoa wapi? Nashindwa ni aje umesikia ameenda Nigeria amekuja na mafuta. Ameenda Nigeria amekuja sijui na maji, sijui amekuja na nini. Akikuja analipuka pop, but for now at least imekuwa ngumu kwao ku maintain. Mambo iliwakalia ngumu. Bwana asifiwe. Watu wana sacrifice ili wapate nguvu za nini? Za kiroho. Ndio unaangalia mtu hapo hapo nafikiria ako kimwili na kumbe ako na maroho ambazo anatoa through sacrifice. Watu wanaenda kulala kwa jeneza yao. Ndio kama sababu mwambie watu wanalala kwa jeneza. Usiku mzima kwa jeneza, na si jeneza mpya, jeneza yenye ilikuwa ya marehemu. Ndio unaingia unafungiwa ndani. Na unasema bora nipate nguvu. Watu wanafanya vituko. Sikilizeni hao watu ambao walikuwa maagent wa shetani wakaokoka. Sikilizeni ushuhuda zao. Watawaambia hivi tunawaambia. Watu wanafanya mambo. Kama sababu watu wanafanya mambo. Nambari ya 13, watu wana sacrifice ili waweze kushinda. In order for them to win. Wanaweza wakawin court case. Wanaweza wakawin anything through sacrifice. Wewe sasa zile umeenda na midomo yako kavukavu hapo. Watu hawajaenda kavukavu usiku, kuna mahali walienda. Oh, hallelujah. Natumai kuna mtu anaelimika hapa kwa jina la Yesu. Watu wana sacrifice ili wawe matajiri. Tuko na watu utajiri wao ni utajiri wa sacrifice. Especially tunajua sana kuhusiana na mambo na ufalme wa Illuminati na pia kwa wanamuziki. Nataka tuelewe hii. Wanamuziki kuna kitu wana sacrifice sana, their soul. Umesikia kitu kama ameuza nafsi yake? Okay. Inashukiwa, inashukiwa. Inashukiwa, sijui kama ni ukweli. Inashukiwa kaka kijana kalima maana kubaga na kutoka, inashukiwa kameuza nini? Nafsi yake, kameanza kufanya vitu tofauti. Hallelujah. People like akina Michael Jackson, kuna hao maimbaji wote mnaona latest juu juu sana na styles zingine mpaka unashindwa zimetoka wapi. Hawa ni watu wameuza nafsi zao. Wamesacrifice nafsi zao. Sasa anything that they are doing, they are representing a kingdom. Yeah, they are dressing. Kuna mwingine lazima avae hivyo kwa sababu hiyo ndio masharti. Kuna kitu ana represent. The way they are dancing, they are not wana represent.
Because already wameuza nafsi zao. Kwa lugha nyingine wamesacrifice nafsi zao. Ndio unapata wanaishi maisha zenye wanaishi. Lakini mwisho wao huwa si mzuri, huwa wanaisha tu kama panya. Bwana asifiwe. Ufalme wa giza, ukiingia kwa Illuminati wanakuambia aje? You need to sacrifice your brother, your sister, your mother, your father. Wangapi wamesikia vitu kama hizo? Hallelujah. They demand for a sacrifice. And after that one wanakuambia pesa mingi. Kuna mshirika tulikuwa naye hapa, mtoto yake walikuwa wanapitia hali ngumu sana. Akapelekwa pale nyuma ya Midwest zamani ikiwa iko. Tunashukuru Mungu na hatujawahi shukuru Mungu, hiyo kitu ilikuwako pale ilitoka. Siku hizi hakuna, tumekuwa tukiomba maombi mengi miaka mingi tukigonga, siku hizi hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliendaka pale akaambiwa atoe mama yake apewe 4 million. Hapo hapo pap na kaanibu ndio hizi pesa. Sasa hiyo kutoa mama yake ilimsumbua moyo wake, akaimagine nitoe mama yangu. Akakuja prayers hapa nikaomba na yeye. These things are real. Na akisacrifice mama yake, kesho anaamka akiwa nini? Akiwa tajiri. Sema nguvu ya sacrifice. Na hii yote shetani amekopea wapi? Kwa ufalme. Na sisi wenye tuko katika ufalme hatutumii hizi kanuni. Bwana Yesu asifiwe. I'm not talking about sacrificing for our sins. No. Si sacrifice ili niokoke. Sacrifice ya kuokoka na dhambi ni nani? Ni Yesu. Tulisema mimi ni wa nani? Ni wa Mungu. Na kwa sababu Mungu alinitaka akafanya nini? Akasacrifice mtoto yake anipate. Na sasa nani anataka pesa? Ni Mungu anataka pesa ama ni mimi? Ni Mungu anataka gari ama ni mimi? Hii vitu yote ni nani anataka? Ni mimi. Sasa na mimi na sacrifice kwa ajili ya vitu yangu. Ni vizuri tuweke hiyo boundary vizuri. Ndio usiletee New Testament hatutoi sacrifice. Elewa ninaongea laini gani. Kama umenishika fanya namna hii. Kama umenishika fanya namna hii. Nitakupea vipengele alafu pengine nimalize. Naona kwa muda unakwenda. Watu wana sacrifice in order to achieve. Watu wanataka kuachieve malengo fulani. Kuachieve Kiswahili tunasema aje? Kuafikia.
Kutimiza.
Kutimiza. Yes, people sacrifice to achieve. Waweze kufanya nini? Kutimiza. Watu wana sacrifice number 16 kwa sababu ya uponyaji. Watu wana sacrifice kwa sababu ya uponyaji. Watu wana sacrifice ili waweze kuweka. In order for them to keep what they have. Hey, wengine hawajaikeep tu hivi hivi, wanaikeep na nini? Na sacrifice. Nahitaji kutoa sacrifice ya ku keep your business, ya ku keep your position. Glory to Jesus. Nasikia sasa kuna mambo makubwa Mungu anafunua. People sacrifice to love. Ushaona watu wanapenda mtu by force. By force I love you baby, the baby to the show. Kwani nyinyi mkuimba hiyo wimbo? Au kuimba by show? Amen. Mtu anapenda mtu by force. Sana sana hii inatendeka kwa wamama. Wazee hawanyang'anyagi watu mabibi. Hakuna kitu kama ama mwaisikia mahali. Amenyang'anya bibi, amenyang'anya bibi, hakuna hiyo. Tunasikiaga amenyang'anya mume. Wangapi wamesikia vitu kama hizo? Mabwana mnanyang'anyagwa aje haki? Na nyinyi ndio wanaume. Unasikia amefanya nini? Ameninyang'anya nani? Mume wangu. Na kana mke wako miaka mingi kanyangarika kanakuja kanamtoa kwa mikono yako. Unafikiria wanatoaga ovyo ovyo? They sacrifice. Wapendwe. Kuna watu kabisa sio kumpenda anampenda. Sema power ya sacrifice. Bila kuambia ukweli. Hivi vitu yote nitakuwekea. Maybe Sunday mnikumbushe nianze nayo kabla sijaenda online. Hallelujah. Kuna siku nilikuonyesha video. Nyungu ikipasuliwa, pa, akili ya mtu inarudi. Ya kuna mtu anapenda mtu, hey, lakini sio yeye. Ni power ya nini? Ya sacrifice. Maana the other person ali sacrifice. Kwa nini unatoa hivi? Maana nataka anipende.
Hallelujah. Hey, kuna mwingine niliombea kwa deliverance. So kuna siku niliwahi letewa chai, sema chai. Na Mungu akaniongelesha akaniambia, Simiyu usikunywe, usikunywe. Nikaangalia nikaujiza, kwa nini unaniletea chai wewe? Si mshirika wetu. Nikajiuliza, kwa nini unaniletea nini? Nani alikwambia hapa kwangu unaletewa chai? Na nani alimwambia na kunywaga ya chocolate? Na akaleta kachai kazito, sema kazito. Ukifungua hivi thermos, harufu yenye inatoka ni ya maziwa. Si ya joto. Mary, ulimwagaga hiyo kitu nilikuwa nimeweka huko ndani. Nikai transfer. Naambia Mungu akubariki sana, asante sana kimwangu. Juzi nimeombea mtu. Nikiombea mtu, nikasema nitamaliza. Hebu niambieni ile chai mlikuwa mnaleta nini? Tulikuwa tunakutaka. So mlifanyaje hiyo chai? Tulikuwa tumeiweka, ungekunywa hiyo chai ungekuwa wetu. Nataka kuwe rafiki yangu. Nataka unipende. Sasa unaniweka kwa chai mimi. Shetani ashindwe. So nawafundisha mpaka vitu zinafaa nini? Natendeka hapa, nimefanyiwa hapa. Wewe unafikiria mtu amekuletea chai ya chai. Niliwaambia mchungaji na mazawadi. Kumbe kuna vile ameangalia Pastor Simiyu, amemwangalia kando, ameangalia wana hii jamaa hii. Naona anipendi hii atanipenda kwa lazima. Nani? Shetani ashindwe. Bwana asifiwe. Unajipata unapenda mtu na si roho yako. Sema power ya sacrifice. Sema power ya sacrifice. Number 19. Watu wana sacrifice kukomboa ili waweze kufanya nini? Ili waweze kukomboa. Nitaomba tu nisome story short, lakini next week tutaongea kuhusu Abel na Kain. Ya nani ilikubalika? Ya nani ilikubalika? Kwa nini Abel ilikubalika? Kain alitoa sadaka, Abel hakutoa sadaka. Enda usome Biblia yako. Alitoa nini? Sacrifice. Na sacrifice ni nini? Lazima uchi. Lazima uchi. So yeye alichinja. That was a sacrifice. Lakini yule ilikuwa ni sadaka. Ndio maana ilikuwa tofauti. Amen. So kuna mengi tutaongea hapo, wacha nisiende hapo kwa sababu kuna vitu ningependa enda deep. Bwana asifiwe. Wangapi wanakumbuka Elijah na manabii wa Baali? Mbinu ya Elijah kuwashinda ilikuwa ni nini? Sacrifice. Aliwaambia twende mlimani. Alafu akawaambia mtoe nini? Leteni ng'ombe. Toeni yenu na mimi nitoe. Alafu atakayejibu kwa moto. Ni nani alikuwa anajibu? Ulimwengu wa roho ndio ilikuwa inafanya nini? Ijibu. Na ilijibu ama haikujibu? Tutaenda deep kwa hiyo, lakini ningependa kusoma andiko moja kwa New Testament uone giving iko na kazi katika ulimwengu wa roho, alafu tumalize tuangalie familia ya Anania na Safira. Safari, Safaira, Safira. Bora umeelewa nimesema nini. Bora pronunciation, bora ikiandikwa itaandikwa sawa, pronunciation isikusumbue sana. Acts of the Apostles chapter 5 verses number 1. Nataka tusome pale alafu tumalize. Kuna mtu anaelimika? Kuna mtu anaelimika? Haya, twende kazi. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira. So Anania ni mwanaume, Safira ni mke. Na Safira mkewe aliuza mali. Aliuza nini? Mali ni nini? Mali ni nini? Shetani ashindwe. Nyinyi ni watu nimefunza hivi vitu. Mali ni nini? Ni nini? Mali ni vitu. Mali ni nini? Utajiri ni nini? Mali na utajiri hiyo ni vitu mbili tofauti bwana. Hii kwa ya mwisho kuwakumbusha. Utajiri ni pesa. Utajiri ni nini? Wingi wa pesa.
Tajiri. Wingi wa vitu, mali. Aliuza nini? Mali. Katika mali aliuza ni mali gani aliuza? Si tunajua ni shamba. So kama uko na shamba, uko na mali, uko na ng'ombe, uko na mali, uko na kuku, uko na mali, uko na sahani nyingi, vijiko nyingi, safuria nyingi, blanketi, kitanda, sofa, ndio ni mali. Kama mimi sina mali, sina mali. Hiyo vitu iko kwa nyumba yako ni nini? Sema niko na mali kidogo. Sema niko na mali kidogo. Ni mali inafaa kwa nini? Kuongezeka. Aha. Kama unabarikiwa sema amen. Amen. Niruhusu leo tu nikuwa mwalimu hivyo. Wiki ijayo pengine nitapiga kelele. Aliuza nini? Aliuza mali. Alafu akafanya nini? Akazuia kwa siri sehemu ya dhamana yake. Tulisema ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa siri, na ulimwengu wa roho unaona sirini. Kenye kimefichika huona kenye kimefichika. Haleluya! Kenye kimefichika huona kenye kimefichika. Kenye hakionekani huona kenye hakionekani. That's why nitakuomba Roho Mtakatifu aonekane. Anaona njama zao mbaya zenye zimefichika, anaona mawazo yao mbaya yenye imefichika. Maana Roho haonekani, anaona kenye kionekane kinyume na wewe. Patia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sasa wakazuilia sehemu ya mali wapi? Kwa siri. Mara moja nini inafanyika? Ulimwengu wa siri pia inafanya nini? Inaona. Halo. Petro, sehemu ya dhamana yake, mkewe naye akajua, akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Nitakufunza Acts of the Apostle chapter 9 na Genesis 22. Sio kila kitu lazima uhusishe your partner na si vibaya. Najua ni vizuri your partner ajue kila kitu, unanielewa? Lakini pia level of wisdom sio kila kitu. Ngai wakwa ni munene muno. Najua church tunafunza, you need to be very careful. Angalia level of maturity of your partner. Ibrahim alisema aje? Aliongeleshwa na nani? Siongei kuhusu vitu ya kukuja kuathiri familia yako. Vitu ambaye baadaye hata kama hukumwambia atasema oh, hakuna shida. Siseme vitu ambaye baadaye akijua ataanza kuleta shida hapa tena ikuwe sana ni hasara. Unaenda kuchukua loan ya 1 million na umwambie. Alafu baadaye ukishindwa kulipwa ni ajue hiyo sasa italeta kisirani. Hapana, mimi siongei kuhusu vitu ambayo ni mbaya, naongea kuhusu vitu mzuri ambayo utainyamazia saa hii, alafu matokeo utamuhusisha, mwambie sikukuambia, but matokeo ndio hii. Hiyo sio mbaya. Abraham akaambiwa na Mungu, I want you to sacrifice your son. Akajua hii mke wangu tumekaa naye miaka yote hajazaa mtoto, alafu kale kamoja naitoa mke wangu ataniambia si Mungu, ataniambia hiyo ni pepo. Hata kama ni wewe utasema ni pepo ama utasema, hata kama ni mimi nitakataa. Tumekaa kwa ndoa miaka ngapi? 40 in marriage. So we are 60 and above years old. Hapa kuzaa katoto kangine hakuna, alafu kale kamoja, kale kamoja. Alafu ananiambia ni Mungu amekuongelesha, hiyo ni uongo. Shetani anataka turudi square one. Hiyo utakataa. Lakini unaangalia that, unaona hakika ni Mungu ameniongelesha. Hii nikileta kwa meza na mke wangu tutasumbuana. I better keep. Anania alifanya the mistake. Abraham alierevuka. Leo Sara anaitwa nani? Leo Sara anaitwa nani? Mama ya wengi. Leo tunajifunza kuhusu Anania. Shida ya Anania, shamba ni ya mama ama shamba ni ya baba? Shamba si ni ya mzee. So siangeuze hayo maneno tu na apelekee Mungu, alafu Mungu amuinue vile amepanga. Lakini aliamua, unajua vitu vingine ongea na mke wako. Akaambia mama. In the first, the deal was not problem. Amen.
Ndio kama mwenzako mwambie wakati ili change kwa mali ikakuwa pesa. Wakashika 5 million hivi. Akasema hapana. Sina masahani kwa nyumba. Utatoaje na sina masahani kwa nyumba? Utatoaje na sina vile? Sawa basi utakata tukataka. Pengine Anania alikuwa hajajenga, ambia utatolea Mungu yote na hata hujajenga nyumbani. Si ujenge kwanza. Gawa kidogo unijengee. Na Anania akaona hivi simba, akamwambia sawa tugawe. Wakagawa kwa siri. Wakagawa kwa siri. Tunaongea kuhusu sacrifice husababisha nini? Ulimwengu wa kiroho urespond. Na ni lugha na kitendo kinaeleweka sana katika ulimwengu wa nini? Haya, Biblia inasema haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa nani? Pa mitume. Akaiweka miguuni pa nani? Mitume. So hakukuwa mtume, kulikuwa na nani? Mitume. Ndio kama zako mwambie wewe mwenye una pledge alafu baadaye unakosa kutoa na unatoa kiasi ingine unawacha. Ndio kama zako mwambie ujumbe ndio hii. Ujumbe ndio hii juu yako. Wakaleta kwa miguu ya nani? Ya mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako? Tusimame hapa tuingie. Biblia inasema aje? Turudie tena alafu tumalize. Wakauza. Petro anajua iliuzwa pesa ngapi? Wewe tuchague hii alafu tumalize. Petro anajua hiyo shamba iliuzwa pesa ngapi? Kwa sauti, Petro anajua hiyo shamba iliuzwa pesa ngapi? Pengine Anania alisema, Petro, nitauza shamba nilete pesa. Inaishia hapo. Petro hakuuliza ni eka ngapi? Maana hatuambiwi. Nataka unielewe vile giving ni lugha ambayo inafahamika sana katika ulimwengu wa kiroho. Na when it comes to giving, giving is also spiritual. Anania wakazuilia kiasi ya pesa, wakachukua wakaweka kwa miguu ya mitume. Hawakuweka kwa miguu ya Petro, miguu ya mitume. Mara moja Petro akasema aje? Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kuwa kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Wapendwa, wapendwa, je, Anania alikuwa amepanga akaambia Roho Mtakatifu naenda kuuza shamba alafu nikuja nitoe? Ilikuwa Roho Mtakatifu ama ilikuwa ni mitume? Ilikuwa ni Roho Mtakatifu ama ilikuwa ni mitume? Ilikuwa ni mitume. But giving is spiritual. You can lie to Pastor Simiyu. It is true. You can lie. You can lie to me. Unaweza nidanganya pastor, mambo imekuwa ngumu ndio maana pledge yangu sitoi. Sasa mimi nitakufanya nini? Lakini hiyo umenidanganya kwa siri. Unafaa uelewe roho asiyeonekana ameona uongo yako. Petro akamwambia, sio mimi. Umeingiwa na shetani, umemdanganya roho. Amedanganya nani? Kwa sababu kutoa ni kiroho. Hebu tusome tumalize. Umemdanganya Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya dhamana ya kiwanja. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa dhamana yake haikuwa katika uwezo wako. Ili kuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Giving ya kanisani tunatoa physically here, but it is a spiritual act. Ni kitendo cha kiroho. Wakati tunaendelea kufanya mzaha na mchezo na giving, tunajiharibia katika ulimwengu wa kiroho. What happened to Anania and Sapphira? What happened to them? It's about giving. What happened to them? They died. They died. So walipoteza maisha yao. Walipoteza nini? Walipoteza nini? Walipoteza nini? Ongea na mimi. Walipoteza nini?
Maisha yao. Ni mangapi umepoteza? Ni mangapi umepoteza? Mungu Petro anawaambia hii biashara si mambo ya mwili, hii ni mambo ya roho. Wakati tu mliamua kufanya hivyo, ulimwengu wa roho ulifanya nini? Wakati mlisema tunaenda ambia Petero hivi, uongo haikuwa Petero, ilikuwa nani? Umedanganya roho. I represent God. I represent God. I'm not God. You can lie to me, but you cannot lie kwa Mungu ambaye I represent. Unaweza ukanidanganya lakini hautamdanganya roho aliyeniambia niwaambie hivyo. Sijui kama hivyo imeleta sawa. Mnaweza mkanidanganya mimi kama pastor, lakini hautamdanganya roho ambaye ameniambia niwaambie mfanye hivi. Tunapoteza sana kwa sababu ya kumdanganya roho, tukijua tunadanganya nani? Pastor. Sasa majua, tutaendelea Jumapili ijayo. Tukutane nawe Jumapili ijayo. Mungu akubariki. Na tuko na watu mpaka kanisani pia, bahasha tunakupatia na unaweka an empty.